Wahandisi wa kijeshi wa Marekani wamelenga zaidi ya miradi 600 ya nishati na miundombinu ambayo inaweza kuharakishwa chini ya mpango wa kitaifa wa dharura ya nishati uliotangazwa na Rais Donald Trump, kulingana na taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti yao. Miongoni mwa miradi hiyo ni ule wa bomba la mafuta la Enbridge Line 5 chini ya ziwa Michigan, vinu kadhaa vya gesi asilia pamoja na vituo vya upelekaji gesi vilivyopendekezwa na makampuni ya Cheniere na Venture Global. Trump kwenye amri ya kiutendaji siku ya kwanza baada ya kuapishwa aliamuru wahandisi hao kutoa vibali vya kutumika kwa maeneo yenye maji pamoja na kuchimbwa au kutengenezwa kwa njia za maji kama sehemu ya dharura ya kitaifa ya nishati. Hata hivyo, kuharakishwa kwa miradi hiyo huenda kukazua mivutano ya kisheria kutokana na vibali vingi vinavyohitajika, wakati makundi ya kulinda mazingira yakionya kuwa ni ukiukwaji wa sheria za serikali kuu. Makampuni yenye kandarasi ambazo zinasubiri vibali yamekaribisha pendekezo hilo. Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth ameomba baadhi ya vitengo vya jeshi kupendekeza matumizi yatakayopunguzwa kama sehemu ya punguzo la asilimia 8 ndani ya kila mwaka kwa miaka 5 ijayo, maafisa wa Marekani wamesema Jumatano, ingawa haijabainika iwapo bajeti yote ya ulinzi itapunguzwa. Kwenye waraka ulioonyeshwa shirika la habari la AP na maafisa wa Marekani, Hegseth alitaka mapendekezo hayo yafanyike kufikia Februari 24. Maafisa wamesema kuwa Hegseth halengi punguzo kubwa la bajeti, lakini analenga kulainisha vipaumbele kuendana na azma ya rais wa Marekani Donald Trump kuhusu usalama wa taifa. Bajeti ya Pentagon inakaribia dola trilioni 1 kwa mwaka. Disemba mwaka jana, Rais Joe Biden alitia saini mswada wa kuidhinisha dola bilioni 895 kwenye ulinzi wa mwaka wa kifedha unaomalizika Septemba 30. Hegseth alisema hadharani kwamba lengo la Pentagon ni kuimarisha usalama wa mipaka pamoja na tishio la China. Amesema kuwa Marekani haiwezi kuendelea kuzingatia usalama wa Ulaya. Hali ya wasiwasi imetanda miongoni mwa wafanyakazi wa Pentagon baada ya timu ya mfanyabiashara Elon Musk kuanza kutathmini shughuli za Pentagon. Shirika la kimataifa la biashara WTO Jumatano limesema kuwa mazungumzo kuhusu taharuki za biashara ni muhimu baada ya China kutuhumu Marekani kwa hatua za kuongeza ushuru inayoweza kuyumbisha soko la kimataifa. China ililalamikia ushuru uliotangazwa na rais wa Marekani Donald Trump kwenye kikao cha WTO Jumanne, wakati Washington ikipuuzia matamshi ya China kuwa ya kinafiki. Trump alitangaza ushuru wa asilimia 10 kwenye bidhaa kutoka China na kupelekea Beijing kujibu kwa kuwekea Marekani ushuru pamoja na kushtaki Washington kwa WTO, hatua inayoonekana kama kipimo cha namna Trump anavyochukulia taasisi hiyo. Mengi ya mataifa sita yaliyoshiriki mazungumzo hayo na kujadili malalamishi ya China yalielezea wasiwasi kutokana na taharuki za kibiashara. Msemaji wa WTO Ismaila Dieng aliambia wanahabari Jumatano akiwa mjini Geneva, Uswizi. Baadhi ya mataifa yaliyoshiriki mazungumzo hayo ni pamoja na Marekani, Nicaragua, Namibia, Malaysia, Trinidad na Tobago na Russia, ikiwa sehemu ya mazungumzo pana kuhusu biashara ya kimataifa. Vyanzo viwili vya kibiashara vilivyoshiriki mazungumzo hayo viliambia shirika la habari la Reuters kwamba wengi wa walioshiriki walielezea wasiwasi wao kutokana na kuongezwa kwa ushuru. Na mataifa ya Afrika yameshauriwa kuchukua hatua za makusudi kushughulikia ufisadi na kumaliza mizozo ili yaweze kutumia rasilimali zinazopatikana barani kwa maendeleo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara ulimwenguni Daktari Ngozi Okonjo alisema kuwa rasilimali zilizoko katika mataifa makubwa kama Nigeria, Afrika Kusini, Kenya na Morocco ambazo zinapaswa kutumika kwa maendeleo ya bara hilo. Mwandishi wetu wa Lagos anaripoti zaidi.
Baada ya mkutano wa viongozi wa Afrika mjini Addis Ababa, wachambuzi wa masuala ya uchumi na maendeleo walichukua nafasi ya kuwepo nchini kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara ulimwenguni Daktari Ngozi Okonjo-Iweala kuuliza maswali mengi juu ya jinsi Afrika itaweza kukua na kutegemea rasilimali asili zake na uwezo kubwa wa kibinadamu kwa maendeleo. Mchambuzi wa uchumi na masuala ya Afrika Okwi Okpala alisema Afrika ni bara tajiri ambalo linaweza kukidhi mahitaji yake ikiwa hatua zinachukuliwa kushughulikia shida zake kwa ukweli na uaminifu. Okpala alisema kwamba ufisadi na mizozo ndio changamoto mbili za Afrika ambazo zinazuia bara hilo kufanya maendeleo yanayotarajiwa.
Everything that is required for progress and development is in Africa. The two biggest enemies of development are conflict and corruption.
Kila kitu kinacho Hitajika kwa maendeleo ya Afrika kinapatikana katika Afrika. Maadui makubwa ya maendeleo ya Afrika ni migogoro na ufisadi. Ikiwa viongozi wa Afrika wataweza kupunguza ufisadi na kuondoa migogoro, Afrika ina uwezo wa kupata maendeleo kushinda mabara mengine. Kutoka Lagos, jina langu ni Collins Atohengbe kwa Sauti ya Amerika, Washington.
Basi baada ya ripoti hiyo yake Atohengbe kutoka Lagos, tunaendelea nazo habari muhimu za dunia. Rais wa Marekani Donald Trump Jumatano amemzomea rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akimuita dikteta asiyechaguliwa baada ya Zelensky kudai kuwa Trump anaishi kwenye mazingira ya taarifa potofu ya Russia. Wakati kukiwa na mashaka ya juhudi za kumaliza vita vya Ukraine vya miaka mitatu, Trump kupitia jukwaa lake la Truth Social Media alishambulia Zelensky ambaye awali alisema kuwa Marekani inajaribu kumaliza vita hivyo ikiegemea zaidi upande wa Moscow kinyume na Kiev. Trump alishutumu Zelensky kwa kutoitisha uchaguzi wa Ukraine ambao ulikuwa ufanyike Aprili mwaka jana, lakini ukacheleweshwa kufuatia uvamizi wa Russia utakaomaliza miaka mitatu wiki ijayo. Trump alikejeli Zelensky kama mchekeshaji mwenye umaarufu wa wastani na aliyepelekea Marekani kutumia dola bilioni 350 kwenye vita asivyoweza kushinda na ambavyo havikutakiwa kuanza na ambavyo bila Marekani na Trump havitaweza kumalizika. Mwaka jana Trump wakati wa mdahalo wa kisiasa alikataa kusema iwapo angependa kuona Ukraine ikishinda vita hivyo, na badala yake akasema kuwa kitu ambacho Zelensky alipenda kufanya ni kucheza na rais wa Marekani aliyeondoka madarakani Joe Biden ili kupata msaada zaidi wa kijeshi. Napenda Ukraine, lakini Zelensky amefanya kazi mbaya kwa nchi yake na kuisambaratisha huku mamilioni ya watu ambao hawakustahili kufa wakiangamia, Trump alisema. Waziri mpya wa wizara ya kilimo ya Marekani Brooke Rollins Jumatano amesema kwamba kupiga marufuku China kununua mashamba nchini hapa Marekani kutakuwa mojawapo ya vipaumbele vyake. Mojawapo ya maswala yaliyo juu sana kwenye orodha labda ni ununuzi wa mashamba yetu na wa China. Sehemu kubwa ya ardhi wanayolenga ipo karibu na baadhi ya vituo vyetu nyeti vya kijeshi. Rollins alisema hayo wakati wa mahojiano ya kipekee na mtandao wa habari wa Breitbart. Katika miaka ya karibuni vyombo vya China au watu binafsi wamekuwa wakinunua ardhi karibu na maeneo nyeti kama vile mitambo ya kijeshi, hali ambayo imesababisha uchunguzi unaoongezeka kutoka kwa wabunge na maafisa wa usalama kutoka majimbo yote ya Marekani. Kulingana na data kutoka kwa kamati ya 100, shirika lisilo la faida ambalo linatetea Wamarekani wa China, kufikia katikati ya Disemba mwaka jana lilisema kwamba umiliki wa mali na mashirika ya kigeni umewasilishwa katika majimbo 40 tofauti na ambavyo ilidhaniwa hapo awali. Matamshi ya wiki kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump kwamba Ukraine ilianzisha vita vilivyodumu miaka mitatu na Russia na kumuita rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky dikteta asiyechaguliwa yamezua ukosoaji kutoka kwa wabunge wa Democrat na baadhi ya wale kutoka chama cha Republican. Ni dhahiri kwamba Vladimir Putin alianzisha vita hivyo, seneta Republican Thom Tillis aliambia wanahabari. Maamuzi ya Putin yamepelekea mauaji, ubakaji, mateso, utekaji nyara kwa idadi kubwa ya watu wa Ukraine, alisema. Anahitaji kuwajibishwa, Tillis aliongeza. Seneta Mrepublican John Kennedy pia aliambia wanahabari kwamba Putin alianzisha vita hivyo. Hata hivyo, kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la Senate John Thune alionekana kukwepa kumkosoa Trump kutokana na matamshi yake. Badala yake alisema kuwa rais hujisemea anachotaka na kwa sasa kuna mazungumzo yanayoendelea na hatua za mwisho au matokeo ya mazungumzo hayo haijulikani.